Mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya Mahubiri Kiswahili TZ, niko Iringa. Nimeona tukio la ajabu sana ambao nikaona na uweze kulipata popote ulipo. Ni kuna muumini wetu mmoja hapa Iringa ambaye asubuhi amechukua bodaboda akiwa anakuja kanisani. Ni mwinjilisti wa vitabu na niko naye hapa. Yeye wakati amechukua bodaboda ile akaja kanisani, akawa amesahau pochi yake ambayo ilikuwa ina pesa ndani. Utamsikia hapo baadaye maelezo yake. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba yule kijana wa bodaboda alivyoondoka, baadaye akairudisha ile pochi yenye pesa. Watu wa Dar es Salaam na maeneo mbalimbali mnanielewa. Inawezekanaje kijana wa bodaboda arudishe pochi yenye pesa? Ni mambo ambayo huwezi kupata majibu yake. Lakini kwa sababu niko naye hapa leo, huyu kijana mwenyewe utamsikia na maelezo yake na kila kitu akisikia vizuri. Hebu tuweze kufuatilia vizuri nini kilimsababisha mpaka akarudisha hiyo pesa. Ni jambo la ajabu sana. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Heli Usalimu.
Unaitwa, unaweza kuongeza kidogo sauti kidogo?
Naitwa Heli Usalimu.
Elius Heri.
Heli.
Wewe unafanya kazi gani?
Mi bodaboda Iringa.
Umefanya kazi kwa muda gani?
Na karibu miezi mitatu.
Miezi mitatu. Nimesikia kwamba asubuhi kuna fedha ambayo uliondoka nayo lakini baadaye ukairudisha.
Sawa.
Unaweza kunisimulia nini kimetokea mpaka ukaamua kurudisha hiyo pesa?
Wakati nilikuwa nimepaki kijiweni Frelimo kule. Mama nikamnyoshea mkono akawa akasema naenda kanisani wapi Lugalo. Nilipofika hapa kanisani, mama akawa ameshuka hela anavyonipa hela. Sasa pindi yeye anaingia kanisani, mimi nageuza pikipiki ili niondoke, nikaiona hela chini. Hiyo hela nitanichukue, nikafika katika barabara ya lami, roho ina sita, nikarudi. Narudi mpaka hapo nakuta ndio watu wapo kanisani tena, nikarudi. Nafika barabara ya lami, roho inasema rudi, nikarudi tena. Tena nafika hapo hapa karibu na geti, nikageuza tena pikipiki nikarudi. Mara tatu nikamuita kijana mmoja hivi, nimekutana naye pale nje bwana. Nikasema kuna mama nimemleta na mtoto ndo amedondosha hii hela, akasema ngoja nimtafutie. Ndio na mimi nikawa namsubiri pale getini pale.
Kwa hiyo mawazo yako ya kwanza ulipoona ile pesa ulitamani uichukue,
Yaani nilitamani niichukue kwa sababu hesabu ya bosi nilikuwa sijaikamilisha. Nikasema hizi hela nikichukua pengine mimi naweza kuchukua afu likaja likanitokea na mimi lingine hivyo hivyo.
lakini roho ikasita.
Roho ikasita. Na kweli hela nitanichukue, ila roho imekataa.
Mungu akubariki. Imekataa kabisa.
Kitu ambacho sio jasho langu mimi siwezi kuchukua.
Na ukaja ndio ukahudhuria katika ibada ya leo.
Nimehudhuria na saizi nimekuja muda muda tu hapa kanisani.
Umeonaje mafundisho?
Na mafundisho yako vizuri. Na nitakuwa na sali hapa kila siku.
Na
Amina.
Tutakuwa tunakuja na yeye mwenyewe mama kuanzia leo.
Amina.
amen. Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante.
Asante sana. Mungu akubariki. Nimefurahi sana. Basi mama anaweza akaja kukaa naye nimuulize mawili matatu. Mpendwa mtazamaji, hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Kijana huyo amekuja hapa na amerudisha hiyo pesa, lakini cha ajabu amehudhuria mikutano, amesikia mafundisho, na katika mafundisho aliyosikiliza ameguswa, na yeye mwenyewe amesema ameamua ya kwamba atakuwa anasali hapa kila siku. Hii ni ishara kwamba Mungu ana njia nyingi za kuwaokoa watu.
Amina.
Huyu ameokolewa kwa njia ya pesa iliyodondoshwa. Mama, jina lako ni nani?
Naitwa Selina Nyilaga.
Wewe nimesikia ni mwinjilisti wa vitabu.
Ndiye ni mwinjilisti wa vitabu hapa Iringa.
Mpendwa mtazamaji, wainjilisti wa vitabu kwa kanisa la Sabato ni wale watu ambao wanauza vitabu vya dini, ndio ambao wanaitwa wainjilisti wa vitabu. Umefanya kazi hii kwa muda gani?
Nina miaka zaidi ya 10.
Unakumbuka ilikuwa kwaje ukadondosha hela? Ulikuwa umejua umedondosha hela?
Sikujua kabisa.
Ulijisikiaje uliposikia mtu amekuita kwamba umedondosha hela yako?
Baada ya kusikia hivyo na bila alivyosema kuwa kuna mama mmoja alikuwa na mtoto na mwenye kikapu, na nikajua ni mimi. Baada ya kusimama na kuangalia nikajua ni yeye, nikahisi tu hivyo hapo, nikaondoka kwenda kumfuata. Akasema, mama, samahani, ulidondosha pesa. Lakini vile nilivyotaka kuondoka naye nikakuta roho yangu haina amani. Lakini pindi nilivyokupatia hiyo pesa, nilipokufuata mara ya pili, akasema nikakuta nina amani kwa sababu mimi nimeibiwa mara nyingi, na kwa nini na mimi niingie kwenye shida kama hiyo?
Asante sana.
Ndio.
Mungu akubariki sana. Asante sana.
Amina sana.
Basi unaweza ukaja hapa ndugu yangu tunapomalizia. Mpendwa mtazamaji, ni kwamba kijana huyu moja wapo ya vitu ambavyo vimemgusa ni kwamba hapendi mtu mwingine aumie. Hapendi kabisa. Unajua chochote ambacho unamfanyia mtu kitakurudia. Ina maana kwamba huyu kijana angechukua ile fedha na yeye kuna siku angepoteza. Jiulize ni mara ngapi wewe umeokota pesa za watu na hukuzirudisha. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya huyu kijana na kazi yake nzuri anayofanya ili Mungu ambariki. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa ajili ya kijana huyu ambaye anafanya kazi ya bodaboda, lakini katika uaminifu ambao wewe mwenyewe umemgusa, alikataa kuchukua pesa ambayo sio jasho lake. Baba, naomba ukambariki, ukamfanikishe ili aweze kufanikiwa zaidi na awe ni mfano kwa vijana wengine. Mfanikishe katika biashara yake, akafanikiwe zaidi na zaidi, lakini mafanikio makubwa kuliko yote ni uzima wa milele. Umpatie uzima wa milele kwa sababu umekuja kuutoa bure. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana.
Asante.
Asante sana. Asante sana.